Ndiyo, karibu tusalimie. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndiyo, kwa jina
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Chalamila Ndaki, lakini kwa leo sitakuwa Hamisi tena.
Amen. Leta na mkono mzee wangu, safi kabisa, safi kabisa. Unajua wakati naongea na huyu binti, subiri kwanza mzee Bini Ndaki, nilimwambia kwamba baba yako ni mtu mstaarabu, ila amekosa mwalimu. Kama nakumbuka binti, naambia mzee wako ni mstaarabu ila amekosa mwalimu. Endelea sasa kama amen.
Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema kwamba mimi nitaitwa Sylvester Hamisi, Sylvester Ndaki.
Sylvester Chalamila Ndaki, karibu kutoka Nyablanda.
Chalamila Ndaki. Karibuni sana Nyablanda.
Shida ndiyo, shida ilikuwa ni nini sasa kwa huyu mtoto?
Nirudi sasa kwa Amina Sylvester ambaye ni huyu hapa.
Amina Sylvester, safi kabisa.
Huyu binti mwezi wa 12 alianza kusikia kifua kidogo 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 kidogo, dawa za shamba, dawa za hospitali hakuna.
Ndio, ndio.
Baadaye mwezi wa
Huu ni wa 8 mwishoni, tarehe 25.
8, mwezi wa 7 hivyo akawa anasikia yanauma makoo, matosis
Ndio.
yameuma. Mimi nilifikiri ni mzaa.
Ni mwezi wa ngapi huo baba? Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 7 mwanzoni, wa 7 mwanzoni
Wa 7 mwanzoni. Kaanza kusikia kwenye koo kama kuna tonsils.
kama yani akaya yamevimba vimba haya.
Okay, sawa.
Nikampa vidonge, nikamchoma sindano mimi mwenyewe, lakini hamna mafanikio.
Ndio. Ndio. Hamna mafanikio.
Nikasema hii nini sasa?
Ndio.
Wakapatikana wataalamu wakasema kwamba hizi haya mpaka dawa za shamba,
Anaposema shamba,
waganga wa kienyeji.
maana kuna watu hapa nataka sema shambani. Dawa za kiganga wa kienyeji.
Haya, nilienda na mganga mmoja akaniambia hapa hamna shida, lakini sasa hebu lete kuku ili tuikate tuone ni nini.
Ukampeleka. Ndio. Hapa hamna shida, napona. Lete kuku. Aya, wapige ramli.
Alipopiga ramli akasema, bwana, huyu mtoto kupona kwake ni shida,
Kupona kwake ni shida.
tumia dawa hizi.
Tumia dawa za kiganga hizo.
Kweli nilianza kutumia hizo dawa, nikatumia hizo dawa, hamna tu.
Hamna. Sasa taratibu. Wakati wa sasa mzee wangu Sylvester alikuwa anazungumza ila koo tu limevimba.
Nilipoenda kwa mganga alikuwa anazungumza, alikuwa akienda shule kawaida, baadaye ikageuka ghafla
Sawa. Akiwa kwa mganga kule kule.
akiwa nyumbani kwangu. Ndio sababu ya kumpeleka wapi?
Okay, sawa.
Kwa mganga.
Okay, sawa sawa sawa.
Na alipokuwa akiongea kama tunapoongeaga ukiwa kitandani, yani umelala unaongea kama vile mambo ya asili, pole pole usisikike.
Umelala. Okay, sauti ya chini.
Yani kwa mfano kama nikusalimia mimi mwenyewe ananisalimia,
Anahwehweta.
nimeongea mno, umenisikia hapo?
Nakumbuka sasa ile video niliifuta kwa ajili ya rekodi ya jana ya wanao. Nilipomuuliza hapa, unauma nini? Alifanya huyu ndo akadakia kwamba haongei. Nikamwambia usiogope, ataongea. Nikamwambia ile shida ni imani. Ila baba yako ni mzuri lakini amekosa tu mwalimu wa kumwelekeza. Akawa anahweweta.
Akawa anaweweta, yani ukiwa hapa huwezi kumsikia.
Ndio. Mimi nakumbuka wakati naongea naye hapa, nilikuwa karibu naye hivi intact. Sikusikia anachosema.
Na ilikuwa kila simu ikipigwa pale nyumbani inabidi aichukue amkabidhi mwingine kuipokea
Okay, ile simu ya kwake.
simu ya mama yake ya dada yake,
Okay, sawa. Badala kwamba azungumze yeye,
au azungumze kwamba yeye kwamba huyu fulani hayupo au ile sauti hamna.
hayupo mama, hawezi tena. Ndio baba.
Nikamaliza mganga wa kwanza huyu, nikaingia tena wa pili, yeye
Huyo wa kwanza taratibu Sylvester. Huyo wa kwanza akatafuna kuku, akatafuna na hela.
aichukua hela kidogo, shilingi 10,000 ikaenda, na bado nikampa tena na dawa zingine kama za kwake, yani paracetamol, maseto, mambo mengi, kwamba ili labda na yeye afurahi zaidi yeye yule mganga.
Shilingi ngapi? 10,000 ikaenda. Na ugonjwa uko pale pale. Ukampa yule mganga. Yule mganga.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Mganga wa pili.
Mganga wa pili nikaenda.
Ndio.
Nilienda mimi peke yangu. Baadaye akasema hamna, uje naye yeye mwenyewe.
Ulienda kupigiwa ramli.
Kwenda kuangalia ramli hiki ni nini?
Ni kitu gani? Sasa Sylvester, hebu niambie brother. Unaelewa unapoenda kwa waganga kinachozungumza ni kitu gani? Unajua hiyo siri?
Ni uchawi.
Uchawi ni nini? Sawa, uko vizuri kabisa. Haujakosea. Uchawi ni kitu gani?
Shetani huyo.
Shetani, mapepo, majini. Ndio maana ukienda kwa mganga kuna majini aina hizi.
Aina mbili.
Mengine ukifika tu akikutazama tu yanaanza kuzungumza kwenye kichwa cha yule mganga. Anza kwambia, wewe umetoka sehemu fulani, umefanya hivi na hivi na hivi, umefanya hivi na hivi. Kwa sababu gani? Ule moyo wa wewe kwenda kwa waganga umetokana na majini yenyewe.
Sawa sawa.
Yatashindaje kukusema sasa? Alafu kuna mengine itabidi ayapandishe, aimbe nyimbo amsifu shetani, yapande yaongee na wewe majini.
Sawa sawa.
Endelea.
Sawa sawa.
Ukaenda kupiga na mtu akakwambia
Basi akaniambia kwamba umlete yeye mtoto mwenyewe. Kweli nilichukua pikipiki wakaondoka na dadake.
ndio.
Alipofika kule wakaanza kutengenezewa dawa, wakaoshwa na nini na nini za huyu mtoto, akapewa dawa za kunywa.
Ndio. Ndio.
Ila kuna kitu kingine ambacho mimi niliambiwa, nikaambiwa ulete mafuta ya mbuzi.
Mafuta ya mbuzi.
Mafuta ya mbuzi kwa ajili ya kuchanganya na ile dawa ya kutumia mtoto.
Ndio, ndio, ni kiungo cha kwenye dawa.
Cha kwenye dawa.
Shingela.
Shingira hiyo.
Ndio.
Nikawa mimi nikasema hilo sio tatizo, ila bucha ziko mbali.
Sawa.
Alafu akaniambia ulete taya la mbuzi. Yani haya
Taya. Sawa sawa.
kwa ajili ya kutengeneza zile dawa.
Sasa ama Sylvester, hayo yote mlitaka kumgeuze mtoto awe mbuzi.
Nikawa nimekosa. Ni mganga wa kienyeji huyu.
Ndio, ulienda.
Nilienda kweli.
Sasa hizo taya, mafuta ya mbuzi. Ndio, mimi namtania brother, usiogope.
Haina shida. Basi na yeye hivyo hivyo nikampa hela, nilimpa shilingi 5,000, baadaye tena 5,000 na madawa mengi kabisa ya kutumia ile familia.
Ukawapa ili kwamba wafurahi.
Nikawapa pale ili afurahi mganga anisaidie mtu wangu.
Huyu ni mwanao, ni mjukuu.
Ni wanangu hao wote.
Wote sawa.
Huyu ni wa pili kutoka mwisho. Kale ka mwisho utakaona tu hapa mchungaji. Na mimi nilitamani nipate ploti huku.
Amen, amen, amen. Utapata.
Nitafutieni ploti. Kwa mtu yeyote ambaye anaweza akauza kashamba ka eneo kadogo kama kalaki nne, nipigieni simu nije ninunue kwa ajili ya hii nyumba hii.
Amen. Twende na
Mtoto amepona bila dawa.
amen. Amen. Tulia kidogo aongeze pesa. Yule mganga akamwambia tafuta taya, leta na mafuta ya mbuzi.
Leta na mafuta ya mbuzi. Nikamwambia hilo bwana sasa hivi haliwezekani.
Ndio.
Nikaja nyumbani.
Kuyatafuta sasa.
Sio kutafuta.
Ndio.
Nikapigia sasa haya tena nitafute haya ya nini sasa?
Sawa sawa. Maana uhusiano haupo.
Nikaanza kufikiria tena wazo jingine.
Ndio.
Kwamba huyu mtoto labda nimpeleke kwanza wapi? Hospitali.
Safi kabisa.
Karumwa. Ili aende akapigwa nini x-ray.
Ndio. Apime kifuani.
Ikishindikana Karumwa nimpeleke Bugando.
Ndio. Safi kabisa.
Kabla sijachukua hiyo hatua, akapatikana tena mganga mmoja.
Ndio. Sawa sawa.
Akaniambia hamna.
Hamna.
Haya yanakusumbua, hebu mpeleke kwa fulani.
Peleka kwa mganga fulani.
Kweli aliondoka na dada yake, nikawachukulia usafiri wa pikipiki wakaenda.
Ndio.
Alipofika kule, yule mganga akaangalia haya madibosha haya
Ndio, akatazama kwenye taya na kwenye koo.
yakawa hayamo,
Zile tonsils hazipo.
hazipo. Na mimi siku ile nilikuwa nikiwasaidia waganga wa zahanati yenye makala, hawakuwepo wale watumishi, huwa ninawasaidia kama hawapo ya serikali.
Sawa. Sawa. Sawa sawa. Sawa.
Akanipigia simu akasemaje, rafiki yangu babu, siyaoni, ila sasa nimetumia tu utaalamu wangu, nimempa dawa.
Siaoni. Utaalamu ninao.
Akachukua dawa akachanganya na asali, hii sasa mtakuwa mnaenda kunywa zingine za kupaka hapa.
Au anapaka.
Ana paka. Wakarudi nyumbani, nikamwachia shilingi 10,000
Naye gharama 10,000.
na vidonge juu.
Huyu mzee ni mzuri sana. Haji kutoa vidonge. Kwa sababu anajua pana malaria.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kabla sasa sijaenda mbali, siku moja
Ndio.
niliona jeneza
Kwenye ndoto au uko umekaa?
kwa macho.
Ah, okay, linapita
Niliona jeneza likiwa na limebebwa na haisi kwa juu.
kwenye haisi. Nimeelewa.
Lile jeneza lilipita likaelekea kama inaenda sehemu moja inaitwa Ikondo.
Ndio.
Baadaye kila mmoja tulikuwa tunauliza hili jeneza la nini, la nini, la nini, la nani?
Ndio.
Baadaye sio muda mrefu mmoja akanipigia simu na habari yeye. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Stewart Dula, alikuwa mwenyekiti wa kijiji.
Ndio.
Ndio alikuwa mgonjwa mahututi.
Ndio.
Na bahati mbaya juzi ndo alikufa.
Ah, amekufa juzi.
Sasa hivi tukafikiri kwamba na walio wengi wakasema ni yeye.
Sawa sawa.
Kuja kusikia vizuri kumbe ni mtoto wetu alikuwa huko, alirudi huku.
Sawa.
Baadaye Mungu alimpenda zaidi.
Ndio.
Jioni yake niliona msafara wa watu wengi pale senta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akaja kijana mmoja, mzee, naomba sijui yuko wapi, naomba usimame mzee.
Amen. Yule pale, yule pale.
Huyo kijana alinikuta mimi nimekaa kwenye gogo, akamuulizia jamaa yake.
Ndio. Ndio.
Tukamwelekeza, tukamwambia huyo haitwi fulani, anaitwa fulani.
Ndio.
Akasema huyo ni mdogo wangu kabisa.
Ndio.
Baadaye kesho yake huyo huyo kijana saa 1 kama sio saa 12, saa 1 akaja na pikipiki nyumbani kwangu.
Ndio. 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 Ndio.
Akapiga hodi.
Ndio.
Mke wangu akaamka.
Ndio.
Akasema na shida na mzee.
Ndio.
Baadaye mimi nikatoka.
Ndio.
Akasema mzee, tuna shida na gloves, mipira ile.
Sawa sawa. Gloves zile za kuvaa.
Ile ya kuvaa ile mikononi.
Sawa sawa.
Nikamwambia yeye pia ya nini mzee?
Ndio.
Sisi tumeleta nini? Tumeleta maiti huku.
Ndio.
Na nyie wageni kwa nini mtafute mipira na wenyeji wapo?
Ndio.
Alisema hapana, sisi ni kanisa.
Ndio.
Nikamwambia sawa, pamoja ni kanisa. Nyie mipira mngeagiza ingewakuta, sio kuanza kutafuta tena nyie.
Ndio.
Basi siku sita mimi nilinyanyuka nikaondoka pale nyumbani, huwa inakaa senta.
Sawa.
Nilipofika senta nikafungua, nikamuuliza hivi, mmekuja na shilingi ngapi?
Ndio.
Akasema tuna shilingi 10,000.
Ndio.
Mnataka mipira ya watu wangapi? Wavae watu wangapi kumhudumia yule marehemu mwenzetu?
Ndio.
Alisema kwamba ni watu wawili, mipira minne.
Ndio.
Nikasema mimi siwezi nikafanya biashara kwa mtu ambaye ametutangulia.
Ndio.
Kama ni umasikini, mimi nitakufa na umasikini wangu. Nilitoa mipira minne na ya ziada tena kama mitano, yaani wavae watu watano, lakini ni ile shilingi 10,000 nilikataa.
Ukawarudishia.
Nilirudisha, nikasema hii hela ipelekeni huko, itasaidia mambo mengine.
Safi kabisa.
Nina shida na hela, lakini nilikataa ile hela.
Sawa kabisa.
Baadaye nikamweleza ile kijana, kaambia bwana, mimi kuna mtoto wangu ana tatizo la kutokunani kuongea.
Ndio. Kuzungumza.
Alikuwa anaongea, lakini baada ya siku tu chache imekata hiyo.
Akakata. Ndio.
Anaongea kama vile kwa kitandani.
Ndio.
Akasema hamna, hilo ni tatizo, hebu mlete huko huko, kwa wapi huko msibani, aje aombewe.
Ndio. Ndio.
Nyumbani ni karibu, kaambia nyumbani ni karibu, ila sasa namna ya kumleta huko haraka haraka na usafiri ni shida.
Ndio.
Labda na nyie hamwezi mkafanya mkakaa sana.
Ndio.
Akasema basi umlete Busoba.
Ndio.
Nilichukua namba zake na yeye akachukua za kwangu.
Ndio.
Na walikuwa watu wawili na kama mama, naomba usimame kidogo samahani.
Ndio.
Walikuwa na mama hapa.
Ni mama Eriki kama sikosei. Huyo hapo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baadaye sasa kabla sijachukua maamuzi mengine, akaja tena rafiki yangu mganga.
Mganga tena kienyeji.
Mganga wa zahanati ya Nyamakala.
Ah, okay, daktari.
Daktari huyo.
Sawa sawa.
Akasema hivi kweli ni nini? Shida hii inawezekana ni nimonia ya kichomi.
Hii vichomi hivi.
Hivi ni vichomi. Hebu ngoja nimtibu.
Kwa hiyo niweke daktari wa kitanda.
Yule kijana huwa ni rafiki yangu, alikuja na nikamchukua nikampeleka zahanati.
Sawa.
Huyu alimpeleka dada. Aliwekewa kanyula hapa, akachoma sindano zingine akamrundikia kwa ajili ya kuja kumchoma mimi huko nyumbani, zilikuwa za masaa.
Sawa. Ndio. Sawa kabisa.
Alichomwa na dawa moja inaitwa Christapen. Christapen ni dawa moja kali sana.
Naijua.
Kama unaumwa ukichoma sindano moja lazima upone.
Sawa kabisa.
Lakini mtoto huyo tulimchoma mpaka sindano 5.
Za Kristo.
Christopher, lakini hamna tu.
Kristo.
Baadaye akaongezea hapo kwamba uje umchome tena na gentamicin. Nilipovunja ile chupa, nilipojaribu kumchoma hivi, ile dawa ilisambaa tu ovyo ovyo, haikuingia.
Ndio. Ikasambaa tu.
Sasa mimi nikasema hapa sasa,
Ni nini hichi tena?
nini hii? Kuna kaka yake anaitwa Alex.
Ndio.
Akasema baba, mpelekeni kwenye maombi mtoto.
Baba, peleke kwenye maombezi.
Na kuna kaka yake anaitwa Ruben. Mchungaji, nitakukumbusha kuna kitu ukifanye kwa Ruben Hamisi.
Sawa. Amen. Amina. Amina.
Sasa hivi tutakukumbusha.
Ndio.
Mpelekeni kwenye maombi.
Pelekeni kwenye maombi.
Mimi nikasema sasa tumpeleke wapi? Kuna mchungaji mmoja alikuwa anakuja Mwanza, anatokea Kenya.
Ndio. Sawa.
Nikasema sasa Kenya kule mtu anatoka Kenya, msururu wa watu na huyu mtoto mara kifua kinauma, mara haongei, mlongo wa magari.
Ndio. Ndio.
Nikasema hapana, hebu tuanze kwanza na Busolwa,
Ndio. Tuanzie kwanza ambao tumeambiwa kusoma.
tumpeleke kwanza Busolwa. Ikishindikana Busolwa, hatuwezi tukakata tamaa, tutaendelea.
Ndio. Safi kabisa.
Nilimwambia dada yake kwamba mimi ngoja nibaki huku ninahangaika nao wengine, wapo wengine wanasoma wengi, mpeleke huyu mtoto.
Ndio. Sawa sawa. Peleke. Safi sawa.
Kweli ilikuwa siku ya Jumapili kwenye saa 4 saa 5 hivyo waliondoka.
Sawa sawa.
Ile kufika saa 7
Ndio.
niliona message,
Kaona message.
baba mdogo wako.
Makofi kwa Yesu kwanza. Anatenda maajabu Yesu. Ni mtenda miujiza Yesu. Yesu anatenda maajabu. Yesu huyu Yesu anatenda maajabu. Yesu Yesu Yesu. Amen. Message ikaingia.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe nguvu.
Amen.
Kwenye
Oh.
sijaifuta samahani,
Hujaifuta ile message.
ilikuwa saa 8:02.
Ndio.
Message ikaingia ya dada yake,
Akatuma dada mtu.
baba jamani, mdogo wangu muda huu ameanza kuongea.
Ameanza kuongea. Unaona binti anatoa machozi. Ulipoambiwa mzee, ulijisikiaje?
Mimi kwanza nikatulia, sikuamini kwanza.
Hukuamini kwanza kulingana namna unahangaika.
Nilipokuwa nimeteseka, silali, mtoto alikuwa na mzima, mtoto ana nguvu kweli huyu binti.
Ndio, ndio. Ndio.
Baadaye akanipigia kaka yake ambaye yuko Katoro, akasema tumesalimiana na Amina.
Ambaye alikuwa haongei.
Baadaye akanipigia tena kaka yake ambaye yuko Dodoma, akasema tumeongea naye.
Ndio. Ah! Makofi kwa Yesu. Amen. Mzee Silvester, nikuulize. Unajua huyo binti ni nani aliyemponya?
Ni yeye mchungaji,
Ah! Sio mimi. Ni Yesu. Ni nani?
ni Yesu,
Ah, safi kabisa. Ni Yesu Kristo. Ni nani?
ni Yesu Kristo.
Kama wa kusifiwa, kutukuzwa ni Yesu, sio mchungaji.
Sawa sawa mchungaji, ni Yesu.
Ni nani? Mimi sina uwezo wa kuingia kwenye mwili wa mwanao nikatoa ugonjwa,
Sawa sawa mchungaji,
ila yeye ana uwezo wa kufanya chochote kwa mtu yoyote, iwe maiti ana uwezo wa kuileta hai tena.
sawa sawa mchungaji, sawa sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo umeelewa ni nani aliyemponya?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Swali lingine nakuja sasa.
Sawa sawa.
Hapa sasa ulipo sasa, utamwabudu nani sasa?
Ni moja kwa moja na mwabudu Yesu.
Amen. Piga Yesu. Amen. Nataka azungumze mtoto wangu anaitwa Amina.
Nimalizie kidogo.
Amen. Sawa baba, sawa sawa.
Nilipo hapa nitakuwa na watu wengi ambao watakuja kuombea kwa ajili ya huyu mtoto.
Sawa sawa. Amen.
Waliomwona huyu mtoto, waliowahi kumuona kabisa kule wakati anaugua, haongei.
Ndio. Ndio.
Waliposikia kwamba ameongea, wapi?
Ameongea.
Kanisani.
Wapi huko?
Watafika wengi sana hapa jamaa.
Amen. Hivyo hivyo.
Nina imani Jumapili mapema sana. Na mimi nitakuwa hapa Jumapili mapema sana.
Amina. Barikiwe baba. Barikiwe sana.
Asante sana.
Amina. Mpe mwanangu nimuulize, alikuwa binti yangu ni Amina. Ndio, hebu niambie mtoto wangu, ulikuwa unahisi hali gani pale kwenye koo mpaka unashindwa kuongea?
Hakuna kitu chochote.
Ulikuwa uhisi chochote?
Ndiyo.
Sasa kwa nini ulikuwa uongei? Sogeza maiki kwenye kinywa. Ulijikuta uongei tu.
Ndiyo.
Unaona pepo alivyo shenzi. Mtoto hahisi chochote, lakini jikuta haongei. Kwa hiyo ukijaribu kutoa sauti haitoki.
Ndiyo.
Sasa ilipoanza kutoka sauti ulijisikia?
Nzuri.
Ulifurahi?
Ndiyo.
Nani aliyekuponya mwanangu?
Yesu.
Yesu. Utamwacha Yesu?
Amina.
Amen. Piga Yesu makofi. Silvester, nikuruhusu ukakae sasa mzee wangu. Barikiwe sana na Mungu amekupandisha na mwanao atasoma mpaka Mungu ambapo anataka. Na huyu binti yangu huyu, mimi wakati wote huyu atakuwa na mji wake nenda.
Amen.
Kwa sababu kulikuwa na mchoro, kwa hiyo binti asiwe na mji. Na nisipomfungisha ndoa mimi tutaona huyo. Basi tumefika mwisho wa ibada. Tumefika.